Endelea na kipindi, nipo mtaa kwa mtaa, nipo za KM, nipo Mbagala za KM. Hapa namkuta mama yangu katulia zake hapa. Mama, habari?
Habari nzuri, sijui wewe.
Mi mzima, pole na swaumu.
Asante, pole na wewe.
Asante. Kwa majina mi naitwa Asnati Lusinde, natokea Sheikh Katoto TV. Si mwenzangu unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Sharifa Hamisi Makachu.
Sawa. Hivi kuna baadhi ya watu nakuta wakifunga, unakuta mtu ana makasiriko, ana hasira hasira, yani hana stori, yani hata acheki na watoto, yupo yupo tu mpaka muda wa kufuturu. Wewe unahisi hii ni sahihi?
Hiyo sio sahihi.
Mm.
Ule msimamo wa mtu kufunga sio kunakomfanya mtu achukie wenzie au awe na unyonge unyonge fulani.
Mm. Mm.
Labda tu mtu mwenyewe ana yake magumu yanayomsumbua, lakini sio kwa sababu ya kufunga. Kwa sababu mbali na hapo, hata kama ikiwa mwezi wa kula mchana, mwingine huwa anakuwa na hiyo tabia.
Mm.
Kama mimi binafsi siwezi kukasirika kwa sababu kile kitu kinatoka moyoni mwangu.
Mm. Mm.
Sijalazimishwa. Ile ni imani. Na unapokuwa na imani, na maana uwe na furaha.
Mm. Mm.
Uwezi ukaona funga alafu unakasirikia watu au watoto unawachukia chukia, bado wewe hujakuwa na imani.
Mm.
Ni hivyo.
Kwa sababu kufunga ni imani, na kufunga sisi kwa Waislamu ni lazima. Tunafanya ibada, tunapunguziwa baadhi ya vitu, alafu pia tunapata afya nzuri, tunakuwa na amani. Mwezi mmoja unakufanya mtu unakuwa na hasira kwenye kufunga kweli?
Hauwezi kuwa na binafsi.
Mm.
Kama mimi hapa natamani kama mwezi uendelee. Kuna mengi yaliyosimama, yani laana nyingi, hata kama watu wanazifanya lakini wanazifanya kwa uoga sana.
Eh, eh. Sawa sawa. Mm.
Saizi yani kiwastani tu ukiangalia hali ipo tulivu, japokuwa jua kali, lakini lijua lipo.
Mm.
Yani Mwenyezi Mungu kuna vitu kavitengeneza vya kumfanya mtu awe na imani.
Mm.
Wewe kama ulikuwa na mtu umemchukia, inawezekana mimi nafunga alafu nimechukiana na mtu, kwani nisiende kumwomba msamaha?
Mm.
Wakati siku za kula mchana pengine unasema hapo tele mbali asinichanganye.
Atajua mwenyewe.
Lakini kipindi hiki kila mtu anakuwa na imani. Binafsi mimi natamani kama ingekuwa inawezekana, yani tungekuwa tunapumzika kidogo, muda mwingi ingekuwa Ramadhani, kwa sababu nahisi vitu vingi vya laana vinakuwa vimesimama. Watu hawavifanyi, wanafanya kwa uoga sana, nafsi zinawasuta.
Mama, sio uongo. Mm.
Ni kweli kabisa. Mimi na imani hiyo, na mimi siwezi yani niwe nakaa hivi nachukia chukia watu.
Mm.
Yani ile ni mfumo tu wa mwanadamu jinsi alivyo, nahisi zile chuki zake binafsi hawezi kwa sababu ya kufunga.
Mm.
Kumfunga kumfanya mtu achukie.
Mm. Huruka yake.
Huruka yake na huruka haitibiki. Yani haina dawa.
Haina dawa hiyo. Mm.
Ndio hivyo.
Maana kiukweli sasa hivi mambo mengi ambayo ya ajabu yamesimama, ukiwakuta watu wamevaa vizuri.
Sana.
Yaani kuna vitu ambavyo kiukweli sasa hivi vimebadilika, hali ya hewa ni nzuri.
Kabisa.
Hali ya hewa ni nzuri. Kwa hiyo mama ulikuwa unatamani kama iongezeke miezi mingapi hivi?
Yani tupumzike mida michache sana.
Mm.
Sasa hivi Muislamu na Mkristo wote tunavaa majuba.
Eh.
Misikiti imejaa. Watu wanaswali, hujulikani kama walikuwa wanaswali mfungo 3 au mfungo 6.
Mm. Mm.
Watu wote wanaonekana wanafanya ibada.
Mm.
Na kula huwezi ukamwona mtu anavuta bange, vijana wanavuta bange vijiweni saizi waone kuvuta bange. Pia wanaheshima.
Kabisa. Mm.
Mabaya yamefungwa.
Mm.
Ibilisi yuko mbali kweli, wanasemaga shetani anafungwa mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Fanya dhambi na maana hiyo laana yako.
Mm.
Mimi naamini hilo.
Mm.
Yaani kama tungekuwa na msimamo huu, nahisi ilikuwa hakuna mtu akwenda motoni. Yapo yanayofanywa lakini wanafanya kwa adabu sana sana, mimi nahisi.
Mm.
Yaani tumuombe Mwenyezi Mungu hizi roho anapotuweka hivi mwezi wa Ramadhani ziwe zinaendelea hivi.
Mm. Ziendelee hivi hivi.
Iendelee hivi hivi kwa sababu laana zimezidi.
Mm. Sasa hivi kama unavyosema mama, misikiti imejaa, kila mtu anaswali. Sasa hizi ukienda Ijumaa ukichelewa, ukifika huna pa kukaa.
Hauna kabisa.
Mm.
Hauna.
Mm.
Yaani hivyo tuzidi kumuomba Mungu.
Mm.
Mungu atatusaidia.
Ushauri wako kwa watu ambao wanakuwa wamefunga afu wanakuwa na makasiriko, ushauri wako ni nini wa kuwapa angalau?
Yaani mimi ushauri wangu nawaomba kama wana visilani vyao binafsi, manake mwingine maumbile yake, ila kama mtu ana makasiriko ayaache, asimfanyie akatoka kwenye imani yake, kwa sababu huwezi ukamkasirikia mtu alafu kawa unafanya ibada au unafunga, Mungu hawezi kuipokea.
Mm. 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 Mm.
Mtu anayekasirika muda wote moyo wake unaongea mabaya, uongei mema.
Ni kweli.
Yaani huwezi ukakaa eti fulani kaniuzi alafu kaona ni yani moyo wako una furaha alafu sema una fulani kaniuzi na mkasirikia, sio kweli.
Mm. Asante sana mama mzee.
Asante na nyinyi pia.
Ah.
Mwenyezi Mungu awajalie muwe na
Ah.
Mama kaongea maneno mazito sana, katoa usia mzuri jamani. Kwa hiyo tuendelee na kipindi Mtaa kwa Mtaa, na kipindi ni mjadala. Bado nipo mtaa kwa mtaa, nipo Zakiemu, naendelea na kipindi chetu cha mjadala. Hapa namkuta kakaangu. Kaka, habari yako?
Safi.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwa majina mimi naitwa Sinati Usinde, natokea Sheikh Katoto TV. Sio unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Toledo Dominic.
Toleno, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kuna watu wengine, baadhi ya watu, sio watu wote, unakuta ndani ya mwezi yaani akiwa amefunga, kwa sababu sasa hivi hata Wakristo pia wamefunga. Ehe, unakuta mtu kafunga lakini ana makasiriko, amenuna, ana story na mtu, acheki. Ushawahi kukutana na mtu kama ushawahi kumuona?
Hata mwenyewe imenitokea kwa sababu mwenyewe anafunga vile vile.
Kwa hiyo unaona makasiriko?
Makasiriko sina, sema ndio hivyo inakuwaga tu ni swaumu kali. Kama unavyoona hali ya hewa. So unajua sema leo tu ndo kidogo Mungu ka bless. Mawingu mawingu nini kidogo, kwa hiyo kama inakatakata mudi fulani, lakini sasa kwa kipindi cha nyuma hapo tumesoma kidogo.
Umeisoma namba. Kwa hiyo mtu anakuwa amekasirika sio kwa sababu labda amekasirishwa na mtu na nini, ila ni saumu kali. Sasa sinatakiwa uwe kawaida tu, ucheke, uishi maisha yako ya kawaida, kwa sababu
Ndio tupo tofauti, wengine ndo hapo hivyo, unakuta mwingine sio unajua bwana kama kalazimishwa, kumbe hajalazimishwa, sema hata wewe mwenyewe si unafunga.
Nafunga.
Kwa hiyo funga zako zote unakuwaga kila siku unacheka tu.
Mimi nipo kawaida tu kama unavyoniona hapa.
Basi kwa mwingine haipo hivyo. Kwa mwingine inakuaga tu. Yaani anajikuta tu wewe mwenyewe, leo hii somo ya leo kali sana. Yaani hata kucheka kule akisema acheke utumbo ndani huku unakuwa sijui unafanyaje, yaani unaweza kama una vibration yani. Umeona?
Yaani akicheka anahisi kama vile utumbo unagawanyika yani.
Kwa naona bora tulia, hata kucheka kwenye nguvu ya kucheka na kukuana. Umeona bwana? Kwa hivyo.
Kwa hiyo nakuwa sio kwamba kakasirika, sema tu ndio ile mudi inakata yani.
Mfano mfupi hata mwenyewe yani kwenye maisha ya kawaida kawaida ukiachana na swaumu, yani ukiwa labda una njaa, njaa siku hizi mfano njaa alafu uelewi hujui utapata wapi hela, hauwezi ukawa na nguvu ya kucheka. Umeona? Nguvu ya kucheka na nguvu unafanyaje? Unakuwa hauna hata kidogo.
Kwa sababu kwanza una hela.
Alafu sasa kichwa kinauma, unawaza utakula wapi? Umeona?
Na hela utapata wapi?
Kwa hapo inakuwa changamoto. Kwa hata kucheka kidogo da, labda umpate rafiki yako akaja hapo akakuliwaza hata kabuku hivi. Da, hapo kidogo mwenyewe kwanza moyo lazima ufunguke. Da, asante Mungu. Na hapo sasa tabasamu sasa kucheka lazima aije. Sababu unajua hapa naenda kula ugali wangu wa buku hapa, nikishatoka hapa maji yangu mengi. Walete.
Unakuwa uhakika sasa.
Hapo uhakika kabisa. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo.
Ushauri wako kwa watu ambao wamefunga afu wanakasirika, yani kama amelazimishwa, unawaambiaje?
Sio lazima sana mtu kujizuia. Imani tu ndio kinachotakiwa. Kununa kwa nini? Sio kigezo cha kusema ndo nini kama imani tu ya Mungu.
Asante sana. Tunaendelea na kipindi Mtaa kwa Mtaa. Jamani, nipo Zakiemu, bado sijamaliza. Tuendelee na kipindi.